Ni Mungu ambaye ametuwezesha mimi na wewe kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Ni Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka wa Bwana wa 2024. Na leo tutaangalia somo linalosema kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu. Tutaangalia maneno kutoka kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Tumeangalia neno ambalo linatufundisha namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, na tunaona kabla hajamuumba mwanadamu Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu alipomuumba mwanadamu akaweka na roho. Tafsiri yake, ukimwangalia ng'ombe, ukimwangalia mbuzi, ukimwangalia kuku, hawana roho, wana moyo. Lakini mimi na wewe tulivyoumbwa, Mungu akaweka roho. Alivyoweka roho, anamaanisha kwamba yeye ni roho. Kwa hiyo kama ndani ya mwanadamu kuna roho, anataka hiyo roho imwabudu yeye. Kwa hiyo ule mfano na sura ambayo Mungu anaizungumza kwenye kitabu cha Mwanzo, anamaanisha ile roho ambayo iko ndani yako. Ezekiel anatuambia kwamba roho itendaye dhambi ndiyo itakayokufa. Mtu anapokuwa amekufa katika hali ya mwili, hajafa kwenye roho, roho yake inaingia kwenye hukumu. Maana Biblia inasema kwamba pale pale mtu anapokuwa amemaliza kazi yake, na hukumu inachukua nafasi. Na tukitambua kusudi la Mungu ambalo linatakiwa lifanyike kwenye maisha yetu, hakika na roho zetu zinapona. Shida ni kwamba wengi hatujui kusudi la Mungu. Kusudi hajawekewa bata, hajawekewa kuku, hajawekewa nguruwe, hajawekewa mbuzi, hajawekewa simba, hajawekewa swala. Kusudi limewekwa kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye yupo duniani hana kusudi. Ikiwa Yesu alikuja kwa kusudi la kukomboa ulimwengu, kuidhihirisha ile kazi ya Mungu, mimi na wewe tuna kusudi mbele za Bwana. Sasa zipo sababu tatu ambazo Mungu alimuumba mwanadamu. Sababu ya kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu ili awe utukufu kwake. Tuangalie Isaya 43 mstari wa 7. Lazima umwambie Bwana wewe ndio kila kitu. Ametuambia kwenye Isaya 43 mstari wa 7, anahitaji utukufu kutoka kwako. Yaani umwishirie yeye kwa utukufu. Chochote kinachofanyika, umeenda ukafanya kazi ya Mungu na watu wamebarikiwa sana, sema utukufu ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Utukufu anautaka yeye. Sababu ya pili ya wewe kuumbwa na Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu ili awe naye shirika. Twende tuangalie Mwanzo 3 mstari wa 8. Sasa Mungu akamwambia kwamba matunda yote mnaweza mkala, lakini mti huu msiguse. Halafu matokeo yake mkigusa huu mti mkayala matunda yake, hakika mtakufa. Kilichofuata, Hawa akapewa tunda, alipokula Biblia inasema akaona lafaa kuliwa. Adamu naye akala. Alipokula wote wawili, Biblia inasema wakawa uchi. Tafakari, wakati Hawa anakula, Hawa hakuwa uchi, lakini alipompa Adamu, Biblia inasema wote wakawa uchi. Tafsiri yake ni kwamba Mungu alimpa maagizo Adamu, akamwambia matunda yote unaweza ukala isipokuwa hili. Yule aliyepewa maagizo alipogusa tu pale pale maisha yakabadilika kwenye bustani. Jambo la tatu, Mungu alimuumba mwanadamu ili akaitawale dunia. Twende na mimi kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28. Mwanadamu anapotawala dunia, basi anaudhihirisha ule uweza wa Mungu ulioko ndani yake, kwa sababu yeye asingeweza kuvaa mwili na kukaa duniani. Ndio maana akamweka mwanadamu, akaweka na roho yake ndani, ili awe na nguvu ya kuitawala dunia. Sio dunia ikutawale, ila Wakristo wengi tunataka dunia itutawale. Mungu anataka sisi tuitawale dunia, sio dunia itutawale, kwa sababu ukiruhusu dunia ikutawale, ule uweza wa Mungu hautakuwepo. Na ndio maana Biblia ikasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, Ila dunia inatakiwa iwafuate nyinyi, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, na mji hauwezi kusitirika kama taa yake itakuwa iko chini. Lazima taa iwe juu ili iweze kuangaza. Vivyo hivyo na matendo yenu yaangaze, matendo yenu yaonekane, na watu wapate kumtukuza Mungu kupitia matendo yenu. Mungu akamuumba mwanadamu kwa kutumia udongo ili afanane na mambo ya duniani, kwa sababu udongo ni wa duniani, lakini akaweka roho ili aendane na mambo ya mbinguni. Kwa hiyo vitu vyote viwili lazima utembee navyo. Tuliumbwa kwa udongo ili tutembee na mambo ya duniani katika utakatifu, lakini tuliumbwa katika roho pia ili tuendane na mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Simama tuweze kuomba pamoja.